Mtazamaji, ni miaka 18 sasa imepita tangu mzee wetu, mpendwa wetu, baba wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipotuacha ama alipoiaga dunia. Mwalimu Nyerere ni rais wa kwanza na ni mwasisi aliyeliletea taifa hili uhuru wa kweli kutoka katika makucha ya mkoloni, na ilikuwa ni tarehe 9 Disemba mwaka 1961. Mwalimu Nyerere alizaliwa Aprili 22 mwaka 1922 katika kijiji kidogo cha Mwitongo huko Butiama, kaskazini mwa Tanzania, karibu kabisa na Ziwa Victoria. Alikuwa ni mtoto wa Chifu Burito Nyerere wa kabila dogo la Wazanaki. Mwalimu alifariki dunia kwa ugonjwa wa kansa ya damu. Ilikuwa ni simanzi wakati rais wa awamu ile Benjamin Mkapa alipotangaza msiba wa baba wa taifa. Ilikuwa ni siku ya Alhamis, Oktoba 14 mwaka 1999, majira ya saa 4 na dakika 30 asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki. Mwalimu alitutangazia simanzi wa Tanzania. Wakati ule taharuki kidogo ilitokea kwa sababu tu ya umuhimu wa baba wa taifa. Na Mwalimu alifia katika hospitali ya Mtakatifu Thomas iliyopo huko London nchini Uingereza, ambapo alikuwa akipatiwa na matibabu, na wakati anafariki tunaambiwa kwamba alikuwa amezungukwa na timu ya madaktari bingwa. Wakati wa uhai wake, Mwalimu Nyerere alichukia na kukemea vikali mambo yasiyofaa kwa mustakabali wa maendeleo ya Tanzania, Afrika na hata dunia kwa ujumla. Na leo hii basi, mtazamaji, nitakukumbusha baadhi ya mambo tu ambayo Mwalimu enzi za uhai wake hakuyapenda kabisa, na hakika siku zote aliyekemea vikali kabisa. Mwalimu Nyerere alikuwa ni miongoni mwa wasomi wachache na asiyependa ujinga. Ni Mtanzania wa kwanza kupata nafasi ya masomo ya juu katika chuo kikuu cha Edinburgh huko nchini Uingereza, ambapo alihitimu mwaka 1952 akiwa ni gwiji wa uchumi na historia. Mwalimu hakupenda ujinga na hivyo alipigana vita kali dhidi ya ujinga na hatimaye alifanikiwa kwa nafasi yake kuondoa ujinga wa Tanzania wengi, wakiwemo viongozi wetu wa sasa ambao walisomeshwa bure katika mazingira mazuri tena ya kuridhisha kwa manufaa ya nchi ya Tanzania. Mtazamaji, Mwalimu Nyerere vile vile alichukia na alikemea ubinafsi na ufisadi. Katika mambo aliyoyaamini sana na kuyapa mkazo wa aina yake ni pamoja na masuala ya haki za usawa. Mwalimu enzi za uhai wake alijenga imani katika misingi ya utu, haki na usawa kwa kila raia wa dunia hii. Aidha, Mwalimu alipinga sana mianya ya unyonyaji aliyoiita mirija, na vile vile alipinga sera zozote zinazoweza kuleta matabaka katika taifa, iwe ni matabaka ya kiuchumi kwa kuwa na kundi la walichonacho na wale wasionacho. Lakini Mwalimu vile vile alichukia na alikerwa na hakupenda ukabila na usehemu. Wakati Mwalimu Nyerere alipokuwa mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, alifanikiwa kuwaunganisha wanafunzi katika jumuiya moja iitwayo USAF, ikijumuisha wanafunzi kutoka nchi zote za Afrika. Aliona kuwa ni vema kwani Afrika ni moja. Lakini leo hii Watanzania tumeanza kuishi kwa misingi ya ukabila na usehemu. Ndiyo maana basi utasikia wakazi wa mkoa fulani wanaoishi hapa Dar es Salaam wanakutana na kufanya vikao vyao na kufanya mipango yao, jambo ambalo Mwalimu alilipinga na kulikemea akisema ukabila na usehemu ni adui wa Mtanzania, adui wa Mwafrika na hata adui wa mtu yoyote yule hapa duniani. Mwalimu alipinga vitendo vya ubabe na vitisho katika uongozi. Aliamini kuwa kiongozi bora hapaswi kuwa na jazba na asiyetumia ubabe wala vitisho katika maamuzi au katika kutatua tatizo ambalo jamii inataka litatuliwe kwa maslahi na manufaa ya taifa. Aliamini kuwa kiongozi bora ni yule anayeruhusu mianya ya majadiliano baina yake na wale anaowaongoza, asiyetumia lugha chafu au kashfa na kejeli kwa watu wake. Leo hii tumewahi kushuhudia tawala mbalimbali zikiwemo taasisi za elimu ya juu Na hata chombo cha juu kabisa cha maamuzi, kwa mfano bunge, vinatumia ubabe na vitisho katika maamuzi. Ni kitu ambacho Mwalimu alikikemea vikali, akisisitiza kiongozi bora ni yule ambaye anapenda majadiliano. Mwalimu alichukia usiri wa mikataba na makampuni ya kigeni. Alisisitiza kuwa uwazi katika mikataba mbalimbali ambayo serikali iliingia na makampuni ya kigeni. Mtazamaji, ni kukumbushe tu katika kitabu chake cha Uhuru na Maendeleo, Mwalimu alisema na mnukuu, viongozi wa kiserikali wana wajibu mkubwa wa kuwafahamisha wananchi nini serikali inafanya na kwa sababu gani, akimaanisha uwazi katika baadhi ya mambo kama mikataba, tofauti kabisa na ilivyo sasa. Tumeshuhudia baadhi ya mikataba imesainiwa kwa siri na matokeo yake tumeyaona katika maamuzi. Tumeshuhudia namna ambavyo tuliibiwa mali zetu kutokana na mikataba ya siri baina ya yetu wa Tanzania na wale makampuni ya kigeni, kitu ambacho kinasababisha minung'uniko na malumbano yanayohusisha hata ugawaji wa tenda za serikali. Mwalimu enzi za uhai wake, mtazamaji, hakupenda kabisa usiri wa mikataba na makampuni ya kigeni. Lakini Mwalimu alichukia kwa kiasi kikubwa sana vitendo vya rushwa. Siku zote alikuwa anakemea rushwa akisema rushwa ni adui wa haki. Na katiba ya CCM katika ahadi yake ya 4 inasema rushwa ni adui wa haki, sitatoa rushwa wala kupokea rushwa. Jambo la rushwa pia mzee wetu mpendwa alilikemea vikali sana enzi za uhai wake, kwani alijua wazi kuwa rushwa ni kikwazo cha maendeleo ya umma katika taifa lolote lile likiwemo taifa la Tanzania. Hivyo basi, kwa nafasi yake alitumia muda mwingi kukemea na kuhamasisha watu waachane kabisa na vitendo vya rushwa kwa madai kuwa rushwa ni adui wa haki. Mtazamaji, uchu wa madaraka ni kitu kingine ambacho Mwalimu alikikemea na hakukipenda kabisa. Alikuwa ni miongoni mwa viongozi wachache sana duniani waliokosa kuwa na uchu wa madaraka. Na mtazamaji, wewe ni shahidi kabisa, Mwalimu aling'atuka mapema kabisa kupisha wengine ama kugawa kijiti kwa mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, kwa sababu tu aliona ameshafanya kazi vya kutosha. Anaona kabisa kwamba kuna mtu anaweza akafanya pengine bora zaidi yake. Kwa hiyo hakuwa na uchu wa madaraka, ndio maana aliachia kijiti kile. Tunaona uroho wa madaraka ulivyokithiri hii leo. Viongozi wengi wanaendelea kung'ang'ania madarakani bila kujali uzee walionao. Na hii basi inasababisha migogoro mingi katika nchi zetu za Afrika. Tunashuhudia leo katika nchi nyingi za Afrika kila kukicha migogoro yote inasababishwa na uchu wa madaraka. Mwalimu alikemea vikali na hakupenda kabisa wale wote wanaopenda uchu wa madaraka. Mtazamaji, hakika wa Tanzania tumempoteza kiongozi mpiganaji. Alikuwa mwenye uchungu na nchi ya Tanzania, lakini nchi za Afrika vile vile, kwani alipinga vita dhidi ya umasikini, ubaguzi na rushwa. Na naweza nikasema hakuna kiongozi mwingine aliyeiga mfano wa baba wa taifa moja kwa moja, kwa sababu kuna viongozi wanajaribu lakini bado hawajafikia. Mwalimu hakujilimbikizia mali yeye wala familia yake. Tunaona sasa kuna baadhi ya viongozi wanajilimbikizia mali wao na familia zao, kitendo ambacho Mwalimu hakukipenda. Hakika tutakukumbuka, tutakuenzi na tutaendelea kuthamini mchango wako. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mungu akulaze mahali pema huko ulipo. Amin.